Wewe mzee, unafanya nini hapo? We mtoto, umemwona mzee mmoja mfupi mfupi anapita hapa anakimbia?
Ndio, nimemwona.
Ameelekea wapi?
Ameelekea huko bondeni.
Pumbavu kabisa wewe. Nimemuweza. Na huu nyayo nilikuwa nautafuta sana. Ni mwendo wa kumwagia upupu tu. Pwa! Pwa!
Kumbe muda wote nimesimama hapa, kumbe kuna kiti hapa. Ah, ngoja nikae hapa nimsubiri.
Acha ujinga wewe. Umkalie nani? Utakuja kumwagiwa upupu wewe. Shauri yako, mpuuzi wewe.
Babu, umetoa wapi nguvu?
Angalia mali hapa sasa, nguvu zimerudi maradufu kabisa.
Kwa hiyo babu, nini kifuatacho?
Kifuatacho ni kwenda kuitoa nyumba yetu kule baharini.
Kiukweli moyo wangu unauma sana, na siku zote binadamu tumeumbwa na huruma. Licha ya mabaya ambayo amenifanyia, lakini bado natamani kumwona tena kwenye uso wa dunia. Tafadhali nisaidie.
Pole sana. Ni kweli kakako amechukuliwa na wachawi, na amechukuliwa na wachawi kwa sababu aliwasaliti baada ya kubadilisha maamuzi. Lakini usiendelee kulia, usiendelee kutangaza kwamba kuna msiba nyumbani kwenu, kwa sababu unawapa nguvu. Lakini usijali, bado kuna nafasi ya kumrudisha tena.
Kweli? Basi fanya kila uliwezalo, ili mradi tu kakaangu arudi, au kama kuna sehemu nyingine yoyote ile ambayo naifahamu, naomba unipeleke, ili mradi tu kakaangu arudi. Nimehangaika sana, nisaidie tafadhali.
Kuna kitu kimoja ambacho kitatusaidia kumrudisha kakako.
Ni kitu gani hicho?
Ni nguo ya ndani ambayo alikuwa amevaa wakati anafariki. Hakikisha unailinda sana hiyo nguo, unaitunza ili isije ikapotea. Na hata kama mtu yoyote akasema anaitaka, usisubutu kumpa. Nadhani unanielewa.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuilinda hiyo nguo. Tafadhali nakuomba uwe na mimi katika hiki kipindi kigumu. Nahitaji sana msaada wako.
Wahi nyumbani haraka, nenda kaangalie mwili wa kakako.
Nguo ya ndani unatakiwa uilinde isipotee. Wapumbavu hawa.
Na mimi nitahakikisha nimeilinda, nitaitunza kadri ya uwezo wangu. Uwezo gani huyu?
Kimeumana, kimeumana. Hapa sasa niende nikamwagie nguo. Wow.
Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Ndani sitoingia kwa sababu nawahi huko nakoenda. Ila kaniletee basi ile nguo.
Nguo? Nguo gani yani unamaanisha?
Kwa hiyo umesahau mara hii? Nenda moja kwa moja mpaka uliko mwili wa kaka yako. Ukamvue nguo ya ndani. Alafu niletee.
Ah, nimeshakumbuka. Sawa, haina shida.
Angalizo sasa. Wakati unaenda usigeuke nyuma. Na wakati unamvua nguo usigeuke nyuma. Na wakati unakuja pia hakikisha usigeuke nyuma. Sijui unanielewa? Angalizo sasa. Wakati unaenda usigeuke nyuma. Na wakati unamvua nguo usigeuke nyuma. Na wakati unakuja pia hakikisha usigeuke nyuma. Sijui unanielewa?
Sawa. Ameenda wapi tena?
Mbona unakuja mikono mitupu? Haujafanya nilichokuagiza?
Babu, nimefanya kama ulivyonielekeza, lakini nikiwa pale nilihisi kushtukiwa, hivyo kanibidi nikimbie.
Puuzi kabisa. Yaani mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa unachoongea. Hebu nyoosha maelezo.
Nilitumia umbo la yule binti kama ulivyonielekeza. Nikiwa eneo la tukio, machale alinicheza, nikaamua kutoka, yani nikaijibanza sehemu. Nikamwona yule binti anapita na kuelekea nilipotoka. Yaani inaashiria babu, yule binti ametushtukia.
Pumbavu kabisa huyu. Mshenzi. Yaani anajitia kihelehele. Puuzi kweli huyu. Yaani harusi sio yake, anaivalia shela. Mpumbavu kabisa huyu mdada.
Jamani, umenipa maelekezo vizuri, nikufuatie nguo ndani. Cha kushangaza natoka haupo. Ulienda wapi tena?
Kizibo, pole sana. Huyo aliyokuwa hapa sio mimi. Ni wachawi tu walitumia kimvuli changu.
Wachawi? Na wewe ulijuaje?
Nilipata ishara nikiwa nyumbani na ndio maana nikaja nakimbia ili kuja kukusaidia. Vipi? Hiyo nguo iko wapi?
Hii hapa.
Nilikwambia hivi, hiyo nguo hatakiwi kuvuliwa kaka yako. Wewe umeshamvua, ushafanya kosa tayari. Lakini una bahati, kwa sababu hiyo nguo ungewapatia usingemwona tena kaka yako.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kama makosa tayari nimeshayafanya.
Nenda kamvalishe hiyo nguo, na hakikisha mtu yoyote yule akija kukwambia anaitaka hiyo nguo au mvue, usisubutu kufanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Basi ngoja nikamvishe.